Ameniacha tena, ameniacha nikiwa mjamzito na ameenda kuoa mwanamke mwingine.
Kwa hiyo sasa kama amekuacha mimi nikusaidieje?
Nimemuona. Tena nimemuona akiwa anaelekea huko huko wanapoishi.
Upo serious na unachokisema?
Nimemuona ndugu yangu.
Basi sawa. Wacha mimi niende.
Maisha yao hawa ya taabu sana.
Nataka arudi kwangu tuweze kumlea huyu mtoto. Naomba unisaidie.
Hayo ndio madhara ya kucheza mechi zisizokuwa na refa. Ulienda uwanjani mwenyewe, kuna mtu alikupeleka? Hilo si ndio goli la ushindi? Lakini ni goli la ushindi la kushindwa. Kwa nini unakubali kubeba mpira ambao hauna baba wala mama? Eh? Sasa hizi unaanza kulia lia, tukusaidie, tukusaidieje sasa? Singeli si uko unacheza mwenyewe? Nyinyi mabinti, hao wanaume sio wakusakiziwa hivyo. Sio wakulazimishwa kuwabebesha mimba. Pangeni malengo nao, msiwaingize kwenye vitu ambavyo hawajatarajia. Matokeo yake ndiyo hayo. Amekuacha na mimba, anaenda kuoa mwanamke mwingine. Hakuwa na malengo na wewe kabisa. Achani kukurupuka mabinti, achani kukurupuka. Haya sasa mimi nikusaidieje? Uwezo wa kukusaidia mimi ninao.
Da mami. Mami.
Mondoli, karibu.
Kama kuhusu pesa nitatafuta, nitakuletea. Yaani nitapambana nipate nikuletee.
Wala sio pesa. Nataka uniletee mfupa wa mkono wa nyani.
Mfupa mkono wa nyani?
Unashangaa kitu gani? Wewe si unataka vitu vizuri? Ukitaka kitu kizuri kuna ubaya. Ndio maana kuna mrefu, kuna mfupi. Kuna mweupe, kuna mweusi. Sasa ndio hiyo tofauti yake. Wewe unataka kitu kizuri, lazima ufanye ubaya. Kalete mfupa wa nyani, mimi nianze shughuli yako. Bila huo mfupa hakuna shughuli ambayo itaendelea.
Sasa nitaupata wapi?
Anayetaka cha uvunguni siku zote huwa anainama. Katafute mfupa wa nyani uniletee, ndio nianze tiba yako. Alafu kama huyo mwanaume akikupenda, hakikisha unampenda kweli. Tumeelewana?
Basi sawa.
Unaweza kwenda. Wanahangaika hawa. Ah!
Kwema hapa.
Kwema kabisa.
Lakini mlinipa wasiwasi sana. Kwa sababu na siku tatu nyuma sijaona. Sio wewe wala kaka. Na bahati mzuri mlinipatia funguo. Kila nikiingia hapa nakuta kila kitu kipo salama. Bila hivyo msingenipa funguo ningekuta mshaondoka kabisa, mshahama hapa.
Hamna, si mbona tupo.
Ah, okay, lakini mbona kaka simuoni? Yupo ndani ama?
Unataka kujua kakako alipo?
Ndio, nahitaji kujua kwani yupo wapi?
Twende.
Na nini? Au hataki kunisaidia? Wapi nitapata mfupa wa mkono wa nyani? Malengo yake hasa ni yapi? Au kuna jambo jingine anahitaji? Kaka, kaka samahani. Samahani kaka, nafahamu kuwa unauza madawa ya asili na shida na mfupa wa mkono wa nyani.
Mi nauza madawa ya asili, lakini mfupa wa nyani huo siuzi, kwa sababu serikali sasa hivi imekataza, na wakikukamata basi itakuwa ni changamoto.
Sasa unaweza kunisaidiaje?
Yule ni nani? Mbona kama simuelewelewi?
Wewe si unataka kujua kakako sehemu alipo? Na yule ndo mtaalamu ambaye anamtibu kakako, kwa hiyo wewe twende. Twende bwana.
Kwa kweli dada yangu, sina njia yoyote nyingine ya kukusaidia. Kama utahitaji madawa mengine nitakusaidia, ila kuhusu mfupa wa nyani dada yangu, kwa kweli hilo siwezi.
Basi sawa.
Huyu ndio mdau wake na yule kijana aliyelala ndani pale.
Ndio.
Kijana, umeiona hali ya kaka yako kule ndani?
Nimeiona, lakini sijui kapatwa na nini. Naweza kufahamu kapatwa na nini?
Hilo sio swali la kuniuliza mimi. Hilo swali muulize huyu. Ndiye anayepasa kulijibu huyo.
Jamani, kwani kaka kapatwa na jambo gani? Nahitaji kujua.
Ngoja akipona atakuelezea mwenyewe kila kitu.
Lakini kwa nini tusimpeleke hospitali? Ataendelea kukaa ndani mpaka lini? Hali ya kuwa hatujui tatizo lake.
Ugonjwa wa kaka yako sio wa kwenda hospitali.
Kama alivyosema mtaalamu, ugonjwa wake sio hospitalini. Tunaweza tukampeleka hospitalini akafariki, kwa hiyo anatakiwa atibiwe hapa hapa.
Sasa sikiliza kijana, wewe unaonekana uko moto sana. Ili kaka yako apone, linatakiwa yai.
Yai tu?
Sio yai tu, na damu ya mwanamke bikira.
Sasa hizi mume wangu.
Ehe, sasa hizi mme wangu. Kweli hadi unakuwa na ujasiri wa kuniambia sasa hizi mme wangu wewe mwanamke wewe? Hivi nimeoa au nimeolewa? Hmm? Natoka kazini, nakaa hapa karibia masaa haya mawili nakusubiria wewe. Eh? Unautaka wewe mwanamke, unautaka na kuuliza mara ya pili. Nataka uniambie umetoka wapi nguruwe poli wewe mimba ya paka?
Nisamehe mume wangu. Nilitoka mara moja kidogo, naomba unisamehe.
Nisamehe mume wangu, nilitoka kidogo tu. Naomba unisamehe. Yaani unarudia vitu mara mbili mbili. Una akili wewe? Eh? Yaani mke wangu umekuwa zezeta, yaani nilitegemea sasa hivi hata nakuta ile ugali huko ndani umeshalipika. Nilitoka kidogo tu. Nimekuuliza umetoka kidogo au nimekuuliza umetoka wapi? Niambie umetoka wapi kabla sijakubalarua. Au unautaka wewe?
Damu ya mwanamke bikira?
Ndio hivyo, natakiwa iwe hivyo mradi kakako aweze kupona. Bila hivyo kakako hawezi kupona.
Hii inawezekanaje? Damani, tunatoa wapi sisi damu ya mwanamke bikira? Ni ya kunywa au ya kuchanganyia kwenye dawa ama inakuwaje?
Hiyo sio kazi yako. Hiyo ni kazi yangu mimi. Mimi si ndio mtoa tiba.
Ama nawe unataka kujivisha utaalamu? Ipatikane damu ya mwanamke bikira na yai, na maanisha mwanamke ambaye hajawahi kulala na mwanaume tangu kuzaliwa kwake. Mmenielewa? Mmenielewa?
Sawa, haina shida.
Yaani nimekuomba msamaha muda wote huo, afu hutaki kunisikia. Eh? Yaani muda wote tu nalia hapa, nisamee mume wangu, nisamee mume wangu, hutaki hata kusikia. Hata kama nikitoka wewe nakuhusu nini? Wewe unaumia nini hapa? Eh?
Shida ni mimba. Hapo hiyo mimba ni miezi miwili. Aje kufikisha mitatu. Si ndio utaniambia hata nisivae hii shati na mimi nishazoea shati moja. Wazee wa mjini wanakuambia kangamoko. Eh? Kazini hii hii, nyumbani hii hii. Nikishindia ni hii hii. Na sibadilishi mama, ni hii hii. Kama vile ambavyo sibadilishi Big Bomb. Shenzi wewe, na nitakuonyesha humo ndani. Leo utanipa.
Ah! Nimekutafuta sana ndugu yangu. Yaani nimepita chini kote kule, nimezuula mimi leo. Yaani nimepita mabondeni ninavyokuambia, nimekanyaga maji machafu mpaka unavyoona viatu vyangu hivi. Eh? Sio nilivyochafuka. Kumbe upo huku ndugu yangu. Na imekuwaje? Mbona huku tena?
Ndo kama hivyo mwanangu, si unajua maskani ya chini kule nimehama. Zesheni mwanangu, wauni kibao, afu muda wote maskari wanaingia.
Ah! Pole sana mwanangu. Lakini kwa ujio wangu hapa kwako ni kwa sababu ya swala moja tu. Nahitaji msaada wako. Na ndio maana nimekutafuta hivi. Mimi nina shida sana. Na hii shida yangu nikasema nikienda kwa ndugu yangu Shenzo atanisaidia. Kwa sababu wewe unafahamiana hivi binti vidogo vidogo vya mtaa.
Ishu gani we mzee?
Hivi mume wangu, ni wapi naweza kupata mfupa mkono wa nyani?
Eh? Ah. Hebu ngoja kwanza nicheke. Hmm? Unajua hii cheko mke wangu ningeenda kuichekea chumbani kule. Ningekuacha mdomo wazi. Kwa Kiingereza wanasema bumbu wazi. Ngoja niimalize tu. Mke wangu, kinachonichekesha cha kwanza, umetoka kule, yani upande mwingine sasa wa wananchi huku, watu wa kawaida, umeanza kuhamia sasa upande wa serikali. Wewe utakufa vibaya wewe. Ah, ngoja nikupashe kwanza mke wangu. Kuna vitu hivi vitatu serikali ambavyo imevipiga marufuku. Sio marufuku, marufuku. Cha kwanza, uwindaji haramu. Cha pili, uvuvi haramu. Cha tatu, sasa hicho alichokiongeza sasa hivi kwenye ajenda, umalaya haramu. So unaona sasa hivi huku barabarani hata ukipita ukute vichenchede. Serikali imepiga marufuku. Unavyosema mfupa wa nyani, sijui gula fupa la nyani, sijui kono hilo, mke wangu unakosea. Ukienda ukatafuta mifupa ya nyani sasa kwenye mapori ya serikali, ukikamata tu nyani ule, miaka 30 40 jela. Mimi nikushauri tu, achana na mambo ya serikali eti kwenda huku na huku na huku. Mke wangu mimi ninavyojua wewe hata mbio huna, vimiguu vyako hivi. Jana nilijaribu tu kukupiga kofi, lakini ulivyotoka hapa tukufika hadi kwenye ule mlango ulitumia kama dakika 5. Umeona? Uwezo wa kukimbia una. Ongea na waganga. Hivi viganga vilanguzi sasa hivi sio waganga, viganga vilanguzi, vichawi chawi hivi. Vinajifanya vinajua kutibu watu, kumbe na vyenyewe ni vichawi. Hivi vina mbio, eh? Vina mbio babu. Hivi ukiongea navyo tu mfupa wa nyani kesho mama unaupata.
Aswa, umeniuliza swali zuri sana. Mimi nina uhitaji na damu ya binti Bikra.
Damu ya bikra? Asiwe damu ya bikra ya nini?
Shenzo, mimi nina uhitaji, tena nina uhitaji zaidi ya sana na hiyo damu ya binti Bikra, kwa sababu itanitatulia mimi matatizo yangu nilionayo. Naomba unisaidie ndugu yangu.
Da. Ona zeshe tena mzee. Wewe mwenyewe si unaelewa mimi hapa maskani ukitaka bangi mimi nakupa. Au sio bwana? Ukitaka sijui matambo, ukitaka tablet, ukitaka kompyuta, laptop mimi nakupa. Sasa unakuja kuniambia issue za damu tena, damu ya bikira mimi naipata wapi? Ila mimi nadhani ukienda hospitali hiyo damu unaweza ukaipata.
Hapana Shenzo, sio hospitali. Unajua wewe unafahamiana na vile vibinti vidogo vidogo vya hapa mtaani. Nisaidie ndugu yangu, vile vibinti bado vibikra bikra vile vidogo vidogo vile.
Ah. Hapo sasa, hapo ndo picha inaanza kuja. Ina maana wewe unataka damu ya binti ambaye hajawahi kuingiliwa, si ndio?
Kwa hiyo wataalamu tunawapata wapi?
Eh? Waganga unawapata wapi? Na mimi umeshaanza kuniona mimi mshirikina. Umeanza kuniingiza ushirikinani mke wangu. Mimi nimekuelekeza tu kwamba waganga ndio wana uwezo wewe wa kukusaidia na sio watu wanapopatikana. Elewa.
Basi aishi, kajiandae uende kazini.
Eh? Niende kazini? Hivi ni akili zako au ni hiyo mimba ndio inakuchanganya wewe?
Kwani nilichokosea nini hapo?
Eh? Ulioni? Hmm? Ulioni kosa? Unataka ulione? Mke wangu jiangalie, nitakubalarua. Mimi ndio nimetoka kazini. Nimepita hapa na kukuta na miwazo yako ya ajabu ajabu. Nikaenda ndani, nikaandaa mimaji nioge. Narudi basi nikuulize sabuni umeweka wapi, na kukuta bado na miwazo yako. Nikaamua basi nikae tuzungumze mdogo mdogo. Hanyo hanyo. Unakurupuka hapo naanza kuniuliza mifupa ya nyani. Bado hujakaa sawa na niambia tena niende kazini. Nimetoka kazini mama. Yaani mimi ninachotaka hapa tu uende chumbani, uniwekee sabuni, nioge, nikirudi tulale. Unipe.
Ndio maana yangu sasa.
Sasa kama hilo mbona shege hilo limeisha? Wewe andaa tu mzigo mezani, mimi nafanya kazi yako.
Pesa? Kwani pesa shilingi ngapi ndugu yangu?
Hiyo wewe niandalie 500,000.
500,000 mimi sina. Lakini nakuahidi nitajipiga piga, mimi nitakupa laki hizi 200,000.
Ipo hiyo pesa?
Ah, pesa ipo. Usiwe na wasiwasi, pesa ipo ndugu yangu.
Ah, basi baridi mjomba wangu, bado shega. Wewe sikilizia mimi nipagamise pagamise paka mishale ya jioni. Nadhani shuta itakuwa imetiki tayari.
Sawa? Lakini uwe na uhakika ndugu yangu na unachokiongea.
Yaani wewe mimi ninavyokuambia uhakika. Tena hata ukitaka ile damu inapotokea siku upaone bado shega.
Nakuamini sana ndugu yangu Shenzo, najua utanitimizia hilo. Basi wacha mimi nikuache, au sio bwana?
Basi baridi ndugu yangu.
Mimi nadhani tutaonana.
Basi kesho nilikuwa nataka nitoke.
Hakuna kutoka. Tabia zako za kutoka kila siku uniambii. Kesho hakuna kutoka. Hadi nijue wapi unapoenda. Na ukiniletea dharau unazonileteaga kila siku, nitakubalarua. Kesho hakuna kutoka.
Mimi ndio nishakwambia kesho natoka, utake usitake. Imradi ni taarifa nishakupa.
Sawa mke wangu, utatoka tu. Lakini uwahi kurudi. Si unajua ninavyokupenda.
Wewe umetoka wapi sasa hivi?
Haikuhusu, fuata yako.
Sasa unaambiwe mshambani.
Babu wewe kama nani?